Mtoto ndiye aliona, alipata nje mama ameanguka kwa sufuria, ndiye akaenda kuita nyanya yake, na nyanya yake akakuja na ndugu yake mkubwa. Hapo na hapo wakaanza kusaidia.
Ndugu yangu na mke wake masaa ya usiku walitoka nje kwa ajili ya shughuli ya kujisaidia. Kumbe siku yao ilikuwa imewadia. Ndugu akashika kwa waya ya stima na bibi yake kwa ajili ya kwa usaidizi akaenda amuokoe, lakini wote wakaa. Nimepoteza ndugu yangu pamoja na mke wake, wote kwa pamoja. Mimi mwenyewe sijiwezi. Naomba serikali, serikali kuu, serikali ya kaunti, tafadhali muje mtusaidie. Kama familia hatuwezi. Tumepoteza kwa safari moja, watu wa nyumba moja, wapenda nao wameenda. Kinaomba tafadhali mtusaidie.
Tiana, ndugu yake mkubwa akashika hiyo waya ndugu yake alikuwa ameshika, pia ikamsutua. Akakimbia kwenda kwa shemeki yake. Akafikiria akishika hii sufuria mwake chini atakuwa amemuokoa. Kumbe tena sufuria hiyo moto imeshika. Ndiposa akaanza kuhangaika kutafuta mahali pa swichi kubwa iko, na akakuja kuswichi hiyo mahali penye swichi ilikuwa, na akasimisha moto. Nilipata kama moto imesima, kama wanatumikia moto ilikuwa chache. Kuangalia mtoto anatoka tamu kwa mtomo. Nilikucha, niliona maajabu katika boma letu, na ilikuwa ya kushangaza. Nimeshangaa na nimesutuka kabisa, sijaiona mama akihaka pamoja na baba wakati moja. Amewacha watoto mayatima.
Shindwa. Tukatafuta kujua pahali chanzo cha hii chambo, wakanielezea alikuwa amepanda hapo nyuma kurekebisha waya ilikuwa hapo ndani. Wakati mama ama pipi yake alipoona huyu amenaswa na akaenda amuokoe tena, yeye pia kanaswa. Hata kuongea nikashindwa, hata kutembea nikashindwa. Sasa nikasiwa pipi na bwana, ninasikia tu mambo ikitendeka hapo nje, inayosema imetendeka, inatendeka ya kabla sijaiona, lakini mwenyewe nimeona na macho yangu, lakini nimestuka. Anapoenda hivyo, ninaanza kujishuku, watoto wako naye ni watoko, hawa watoto tutafanyaje?
Sababu wote wawili waliangamia usiku. Mmoja alitangulia kwenda, lakini mwingine naye aliposikia matukio ya nje, naye pia akafuata kwa ajili ya uokozi, na kwa bahati mbaya wote wakaangamia. Ndiposa hatuna la kusema, bali tunaona ni karama kweli kweli ambayo boma haliwezi, sababu stima iliunganishwa vizuri, lakini bahati mbaya hatujui nini ilitendeka kwa waya kando na mahali waliangamia. Kwa hivyo hawakujua ya kwamba mahali wanaenda kuna shida ambayo itawakumba. Kwa mahali waya imeshikana ni kando na moto ikasambaa kwa mabati yote bila kufahamu wao, ndiposa by bad luck wakaangukia hiyo mahali.
Sapleti kwa mabati.
Mhm.
Yeah. Red na black.
Nimekuelewa. Ehe. Sasa unaweza onyesha tu tena.
Sasa ulikuwa na shikwani. Stima ikamchapa. Sasa hiyo ndio stima ilimchapa. Sasa bibi yake.
Eh.
Ndugu yangu peke yake.
Sawa kabisa. Wacha nionyeshe kwanza.
Kutoka hivyo.
Omusiani kwambanga. Khandi omundu mukulu.
Itsanga. Itsanga.